Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, leo ni siku ya Ashura, siku tukufu sana, siku adhim, siku ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nusra na faraji kama alivyomnusuru Nabii Allah Musa alayhi wa ala nabina afdalu salatu wassalam na wafuasi wake na dhulma ya utawala wa Firaun. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amependa kutuelezea tukio la Firauni na Musa ili tuelewe kwamba kutakuja tawala tofauti tofauti watatawala, lakini iko siku wale ambao kwamba hudhulumiwa watanusuriwa. Na nusra si lazima kushinda, lakini nusra ya hakika ni kuwa wewe uko kwenye radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikaendelea nusra kama hii mpaka akaya wakati Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikawa aifurahia nusra kama hii, na akayua kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam mwanawe Sayyidina al-Husaini pia atakuya kuuliwa, ingawa hakubainisha kwamba naye atauliwa siku ya Ashura. Lakini kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ayua kwamba Husaini atapata nusra ya kuwa atauawa awe katika radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakutaka kutuweka sisi tuishi katika huzuni, tuishi katika dhiki, tuishi katika babaiko, bali tuwe tufurahi kwa kuwa Sayyidina Hussein ameuawa huku Mwenyezi Mungu uko radhi na yeye. Sote tutakufa au ni wengi wauawao, lakini je, bafa kwa hali gani ya kuwa wako kwenye radhi za Mwenyezi Mungu au wafa kwenye hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tatizo si la kuuawa au si la kufa, hali ya kuuawa na hali ya kufa. Alhamdulillah, Sayyidina Hussein amekufa shahidi. Walimuua leo wako wapi? Mwenyezi Mungu huwatesa mpaka leo. Wale waliomwaga damu ya Sayyidina Hussein mpaka leo Mwenyezi Mungu amekuwa huwatesa, wamekuwa huitawanya damu wao wenyewe kwa ile damu ya Sayyidina Hussein. Jamani, lazima tuna mtazamo wa uangalifu wa makini. Haya matendo yatokeao siku ya Ashura si kila yafanyikao ni kuthibitisha mahaba ya Sayyidina Hussein, bali mingine ni kuonesha dhahiri picha iliyokuwa wazi, kuonesha kwamba sisi ndo tumemwadhibu Hussein na sisi Mwenyezi Mungu ametutakia adhabu, tujiadhibu sisi wenyewe duniani kwa kujikatakata, kwa kujipiga makonde, kwa kufanya fanya kadha kadha kadha. Lakini wale ambao kwamba wao walikuwa pamoja na nusra Sayyidina Hussein, siku ya leo wafurahi kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchagua Sayyidina Hussein kufa katika shahada, na kuomba na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kifo ambacho kwamba yeye Mwenyezi Mungu atakuwa afurahia sisi tufe katika hali kama hiyo. Kwa hiyo tusiandame kulo naik. Watu leo watavaa nguo nyeusi na sisi tuvae, watu watajipiga makonde na sisi tujipige makonde, watu watajikata na visu na sisi tujikate na visu. Kwa misingi gani katika sharia? Ikiwa misingi ya kumsikitikia Sayyidina Hussein na kuwa na huzuni Sayyidina Hussein, Sayyidina Hussein wa kufurahikiwa. Sayyidina Hussein leo watu ni wa kuona raha na kumhimidi Mwenyezi Mungu, alhamdulillah al-mukhtari Hussein kufa kifo cha shahada. Lakini wewe ndio mmoja uliosababisha akauawa Sayyidina Hussein. Leo Mwenyezi Mungu naye akakuonesha adhabu hapa hapa duniani, ukawajalia wajikata mwenyewe, wajipige mwenyewe, wajitinda wewe mwenyewe, wajitoa makonde, na sisi tukawatoa watoto wetu, tukatoa mabanati zetu, tukawatoa maukhti zetu, tukawatoa shababu yetu. Hawajui kwa malengo gani wao. Twendeni tukadhihirisha kwamba mahaba ya Sayyidina al-Hussein, mahaba ya Sayyidina al-Hussein si kupiga makonde wala kukata kwa visu. Mahaba ya Sayyidina al-Hussein ni kusimama katika tadhhiya, kujitolea, kusacrifice, namna gani utainusuru dini na sunna ya jadi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hayo ndiyo mahaba ya kweli ya Sayyidina al-Hussein alayhi assalam wa radiyallahu ta'ala anhum wa an jami'i sahabati rasulillahi ajma'in. Sayyidina Ali aliuawa, mbona hatutoki? Sayyidina Ali aliuawa, mbona hatutoki siku Sayyidina Ali tukataka? Lakini alomuua Sayyidina Ali wana ushirikiano fulani tu na Sayyidina Hussein. Walomuua Sayyidina Ali hawafanyi namna hiyo. Sayyidina Ali si kipendi. Sayyidina Hasan pia aliuawa, alitiliwa sumu. Ikiwa ni kunusuru Ahlul Bait, Sayyidina Al-Hasan aliuawa akatiliwa sumu, au hastahiki kusikitikiwa Sayyidina Al-Hasan? Lakini la, alomuua Sayyidina Al-Hasan ni wengine, walomuua Sayyidina Al-Hussein ni wengine, walomuua Sayyidina Ali ni wengine. Na Mwenyezi Mungu amewajalia kila alouwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mateso hapa hapa duniani kabla ya akhira. Walimuua Sayyidina Hussein kwa kumtinda, na wao wamekuwa huitinda wao wenyewe, hujikatakata. Kila ikifika ile siku waanza kujikatakata kuwa ile damu sisi hatukuitupa patupu, bado leo Mwenyezi Mungu atuadhibu na sisi kuimwaga ile damu mpaka leo. Kwa hiyo na wewe usiigize kila kitu ukaona kwamba kuna sunna ya kuvaa nguo nyeusi kwa ajili ya Ashura. Hakuna sunna ya Ashura ya kuvaa nguo nyeusi. Na utaona sisi kwenye misiba tumewekewa nguo nyeupe kusudi kwamba msiba hautakiwi na rangi nyeusi. Na ukienda kusoma kama katika kitabu cha Kishia Saluni Kabla an Tafqiduni, ameelezea walioanza kuvaa nguo nyeusi katika msiba ni nani? Ni Mayahudi. Usiende ukajivalia tu wewe unataka kufuata. Haitakiwi katika baadhi ya mambo tujifananishe fananishe. Tuweni na tahadhari jamanini, tusifuate fuate tu. Ashura ni siku ya kumtaja Mwenyezi Mungu. Ashura ni siku ya kukaa ukamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ashura ni siku ya kumuomba Mwenyezi Mungu na wewe asa insha Allah Ta'ala, ya Rabb, kama ulivyonusuru waja wako, na mimi leo ninusuru na nafsi yangu, ninusuru na shetani, ninusuru na dunia, ninusuru na hawa, ninusuru na kila kitu ambacho kwamba kitaniweka mbali na wewe ya Rabbi. Hii ndio hakika ya Ashura. Ashura ni siku ya nusra. Ashura si siku ya wewe kwenda kujionyesha kwamba huzni, uende ujipige makonde uje. Wala si kweli kuna huzni kweli. Sasa hivi watu watakwenda kujipiga wali, hatujitambua kila mmoja, mimi sijapata, engeza huku, engeza. Ulikuwa una huzni kweli wewe? Wewe una huzni ya Hussein? Ashura ni siku ya kufunga, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini Mtume atuwekee tufunge? Ufunge ili afungaye dua yake huwa ni takabaliwe, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakutuwekea ni siku ya huzuni. Si yeye Imam Hussein wala Sayyidina Al-Hasan wala Sayyidina Ali wala Sayyidina Abu Bakar wala Sayyidina Uthman wala Sayyidina Umar wala Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuwekea sunna ya kutofunga. Mpaka kwenye vitabu vao vya Kishia kwamba ni sunna leo watu kufunga, lakini sijui hii sunna kisha baada yake imebadilika, imekuwa ni vipi? Imekuwa sunna leo ni watu kujipiga makonde, sunna leo watu kuvaa nguo nyeusi, sunna leo kujikata kwa visu, sunna leo kujikata kwa mapanga. Lakini hii ni alama ya kuonesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna watu awatakia mateso hapa hapa duniani ya kujitesa kwa lile teso walilomtesa Saidina al-Hussein. Kwa hiyo wewe usijiingize wewe humo, au wewe ulifurahia. Hawa walimtesa Saidina al-Hussein wakamuua, Mwenyezi Mungu nao huwatesa hapa hapa duniani kabla ya akhira. Hichi kichapo cha duniani, kwa maana mtu anataka kujikata kwa visu, yeye mwenye akili anataka kujikata kwa visu, kuna dini ya kwenda kujikata kwa visu? Kwa hiyo usiandame tu, ulizia, fuatilia. Tafadhalini ndugu zangu, Ashura ni siku ya kufunga. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, tuepushie kila la shari, jalie min alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsana, atupe kila nusra iliyopatikana siku ya Ashura, na sisi Mwenyezi Mungu atuandikie nusra kama hiyo. Atujalie ni wapenzi wa kweli wa kumnusuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake wote kwa jumla, na itratihi, na familia yake. Tuwapenda familia yake, tuwapenda wajukuu zake, tuwapenda wake zake na tuwapenda maswahaba zake. Haya ndio mafundisho aliyotukuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, takabalie amali zetu zote. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Wala si siku ya kutiana chuki, wala si siku ya kutiana bughdhi, wala kushambuliana, la, ni maelezo ya kuelezana ili tujue tulifanyalo tulifanya kwa msingi gani. Shukran wa jazakumullahu khair wa ahsantum.